Moja kwa moja basi katika zile ambazo ni Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, na tuanzie eneo moja ambapo basi yasemekana kwamba tuanzie kule Mlolongo ama hapa Mlolongo, maana Nairobi ni Mlolongo, lakini wacha niseme tu kule Mlolongo ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa hakuamini baada ya kupata ujumbe kutoka kwa mpenzi wake aliyekuwa amemlipia karo ya shule kumfahamisha kwamba alikuwa ameolewa. Mwafika mahali unajua watu ambapo wanaingia kwenye uhusiano na unafika mahali unaona dada ama ndugu ambaye unafikiria huyu anaweza kuwa mume mzuri na unampenda, na akaamua akaona huyu anampenda, na kwa sababu wazazi wake hawajiwezi na hana karo ya shule, akaamua wacha nimsomeshe, maana si ni mke wangu, si ni mume wangu, wacha nimsomeshe angalau tu amalize shule ndio tujipange kama jamii tuoane. Na alipomaliza kumsomesha amelipa karo ya shule, my friend, sijui kama hiyo ilikuwa ndio mahari. Alipomaliza kusoma hivyo akapata kazi kidogo kidogo hivi, akapata ujumbe kutoka kwa huyo mpenzi wake, nimeolewa. Akiwa ni wewe utadu? Please. Haya, kuna vitu ambavyo hafai tu wakati mshaoana, wakati mko pamoja, lakini ukisema utafanya eti ndio mtaoana, utajua hujui bana. Wewe si mme tayari. Kwa hivyo kabla uwe mme, kabla uwe mke, please don't assume the roles of a husband or a wife. Haya, huyu jamaa angalikuwa ni wewe, usha invest. Ni kama mahali ushalipa, utadu? Haya, nikasema chana na Mlolongo, nikavuka milima na mabonde kwenda kule Kiritiri Embu, ambapo kwenye matatu moja kulitokea drama moja ambapo yasemekana kwamba kuna ndugu mmoja walikuwa wameketi pale karibu na dada, lakini yasemekana kwamba huyu ndugu hakuwa na tabia njema. Kwa hivyo dada akawa na accuse huyu ndugu kwamba anamshikashika ovyo ovyo. Kwa hivyo dada alipiga kelele, alileta drama kama video kama drama kwenye matatu. Na tafadhali wa ndugu, tuwe na nidhamu. Tabia gani hii? Riswa ishindwe. Anyway, ni kule Kiritiri Embu. Nikatoka kule basi nikavuka milima bonde mpaka eneo la kule Kericho, eneo linajulikana kama Kapkelek, Kapkelek kule Kericho, ambapo basi kuna jamaa mmoja pale, kapera mmoja hapa alikunja mkia kwa aibu wazee wa boma walipomtaka akome kuingilia boma la ndugu yake. Semekana kwamba jamaa huyo ndugu ambaye basi akapera hufanya kazi mbali na nyumbani, na alimwomba jamaa huyo awe akimlinda ama akimlindia boma. Lakini basi hata hivyo mushkil ulitokea mke wa kaka alipomtaka shemeji akome kumpa maagizo. Yaani wewe unaingia kwa nyumba yenyewe, sasa wewe ndio mzee, unaanza kupeana maagizo mpaka kwa sababu ndugu yako alitoka akasema nichungie, make sure boma yangu watu wangu wako safe. Sasa uko pale unatoa command, nifulie, niletee viazi unipikie, fanya kwanza wewe ni kutoa tu command. Huko ndio kuchunga boma lenyewe. Lakini pia ndugu, chunga sana unapoambia ndugu fulani, mwanaume fulani akuchungie boma. Hatari. Sema hatari. Ni katika basi Pitapita za kwangu nimalizie katika eneo moja ambalo basi ni eneo la Naivasha Kayole. Nilipokuwa nakuja nikapitia Naivasha kule Kayole, Kayole na Naivasha. Ambapo basi kuna mzee buda mmoja wa hapa, jibaba mmoja ambaye basi alisimama mbele ya wazee na kuomba msamaha. Najua niomba msamaha. Vitu zingine za kujabu. Nikwambia ukiacha mtu akuchungie boma, chunga sana. Huyu jamaa anaomba msamaha kisa na maana anasema kwamba samahani sana kwa sababu huu ujauzito wa shemeji si wa mume wake, si wa ndugu yangu, ni wangu. Kwa hivyo naomba msamaha. Sasa unaomba msamaha, alafu mtoto sasa ni wako ama ni wa ndugu yako? Tabia za ajabu hizo. Please be faithful na vitu vyako na vya wenyewe. Kama basi umeachwa na mali kulinda, umeachwa na familia kuchunga, kuhakikisha wako salama, usivuke mipaka. Jua mipaka yako inafika wapi. Hiyo ni tabia mbaya. Surely. Sasa mtoto ataita nani daddy? Haya, wazo tu, wazia pale. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe pale mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja kwenye YouTube, Pitapita za kwangu, na Victor Mandala Pitapita za kwangu, alafu subscribe pale, mambo inakuwa ni shwari zaidi. Kwenye natizama chini ya video hapa kuna neno subscribe. Make sure umesubscribe pale, alafu click the bell button ili ukuwe notified anytime tuna upload vijimambo, Pitapita za kwangu, himizo na kadhalika. Kwa hiyo basi enda pale kwenye YouTube, wale ambao kwa YouTube tayari, chini ya hii video kuna neno subscribe, just click. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu click the bell button, alafu tulie, mambo itakuwa safi. Hutakuwa na kazi ya kusearch nikiweka chochote, bali utakuwa unatumiwa tu kwa email, kwa Gmail account yako, alafu nawe una follow the link. Mambo inakuwa ni rahisi, au sio? Subscribe bana. Hii Victor Mandala hapa. Shalom.